Lakini pia kwa kuvuta hewa.
Mm.
Unapolala umefunga madirisha, unakuwa upati oksijeni ya kutosha.
Mm.
Ambayo hiyo oksijeni unapovuta hiyo oksijeni inaenda kuingia, ikiingia ndani ya mwili wako inasaidia kuchoma choma mafuta.
Mm. Mm.
Ambayo haya mafuta yasipoondoka yataenda kukaa kwenye mishipa kwenye sehemu mbalimbali za mwili.
Mm.
Kati ya sehemu haya mafuta yakienda kukaa kwenye sehemu zako za mwili yatakusababisha unakuwa mzito.
Mm.
Mwanaume ukiwa mzito au ukiwa mnene, maumbile yako ya kiume yanapungua ukubwa.
Kweli?
Kabisa kabisa. Ziko sababu kama 10 hivi ambazo zinasababisha maumbile ya mwanaume yapungue ukubwa.
Mm.
Nitaje labda kadhaa.
Mm, ambazo ni Mm.
Cha kwanza, ugonjwa wa kisukari. Mtu ambaye anakuwa na ugonjwa wa kisukari anakuwa kwenye hatari ya maumbile yake kupungua.
Mm. Mm.
Lakini jambo la pili ambalo linasababisha maumbile ya mwanaume kupungua, ugonjwa wa pressure.
Okay.
Lakini jambo lingine, kujichua kwa muda mrefu.
Mm.
Lakini jambo lingine, uzito na kitambi na unene.
Mm.
Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinasababisha maumbile ya mwanaume kupungua. Na ndio maana wanaume ambao wanakula chakula usiku, wana wenyewe wapo kwenye hatari maumbile yao ya kiume kupungua ukubwa.
Mm. Mm. Kwa nini?
Kwa sababu unapokula chakula usiku alafu unaenda kulala, kile chakula kinazalisha nguvu ambayo hiyo nguvu uitumii.
Mm. Mm. Mm.
Sawa? Ile nguvu inageuka inakuwa mafuta. Haya mafuta yanakuwa kitambi, unanenepa, nyama za kwenye mapaja zinajaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kitambi kikiwa kiko mbele, huku nyama za mapaja zimejaa, maumbile yako yanafichwa kwa ndani. Sawa? Kwa hiyo inakuwa yako ndani. Kwa hiyo maumbile yako ya kiume yanamezwa, yanapotea. Ni sasa na watu warefu, alafu mtu mfupi asimame katikati yao.